Assalamu alaikum, karibuni tena kwenye channel hii ya Naima Creation. Mjifunze kanuni ya kupata mshono wa marinda kwenye hafu ya juu, mishono ya vitambaa, mshono wa design. Mshono huu wa marinda ni miongoni mwa design ya mishono ya vitambaa ambao watu wengi sana wanaupenda kushonea watoto wao kwa ajili ya sikukuu. Kanuni ya kupata mshono huu wa marinda ni kama ifuatayo. Utakata hafu yako ya mbele. Kwenye kukata hafu yako ya mbele usitoe inchi za kulazia bega wala usitoe inchi ya shingo, yaani namaanisha usikate shingo. Hapa tayari mimi nishakata hafu yangu ya juu. Hii ni hafu ya kipande cha mbele kwa sababu huo mshono uko kwenye hafu ya kipande cha mbele. Baada ya kupata hafu yako ya juu kama hii ya kwangu, utapima bega. Kanuni ya kupata huo mshono wa marinda ni kuchukua upana wa bega ukazidisha mara tatu kama ninavyofanya mimi hapa. Upana wangu wa bega mimi ni 5.5, ukizidisha mara tatu utapata 16.5. Lakini kumbuka kwamba hii 16.5 hii hafu tumekunja mara mbili. Sasa ili tupate kipimo cha mzunguko wa bega zima, utakunjua hafu yako, utaipima kama ninavyopima mimi hapo. Mimi badala kuikunjua na kuipima nikapata ni sawa na kuchukua 16.5 ambayo nilipata uzidishe mara mbili ambayo itakuwa ni 33. Baada ya kupata 33, sasa tunakwenda kukata mshono wetu na tuweze kudesign. Kudesign mshono huu wa marinda, utapima urefu wa hafu yako ya juu, utaongeza inchi 4.5. Hafu zinatofautiana. Kwa mimi hapa hafu yangu ya juu urefu wake ni 12, nikaongeza na inchi 4.5 nikapata 16.5. Kwa hiyo wewe inategemea na urefu wa hafu yako. Baada ya kupata urefu wa kipande chetu cha mshono na upana tumesema kwamba ni 33, tunachokwenda kufanya ni kwenda tunaidesign sasa huo mshono wenyewe tunaudesign. Kudesign mshono utaweka kama nilivyoweka mimi, na angalia jinsi gani na udesign huo mshono.
هذا علي، هذا القسيم،
Hapo unapoona naweka alama ndipo kwapa inapoishia na ndiyo sehemu ambayo tunaenda kudesign huu mshono. Kwa jinsi ya kudesign huu mshono, angalia ninavyofanya. Kumbuka kwamba urefu wa hiki kipande chetu cha mshono ni 16.5 na hafu yetu sisi imeishia kwenye 12. Kwa hiyo hapa ambapo imeishia hafu unaweka alama. Baada ya kuweka alama utakuja mbele kwa inchi 3.5 ambayo hiyo ndio itakupa mwongozo wa kuishape au kudesign huu mshono. Utakuja na hiyo alama hadi utakapofika katikati pale ambapo tumekunjia huu mshono. Baada ya kufika katikati, utakunjua kipande cha mshono wako na utakata upande mmoja ambao tumeweka hiyo alama. Usije ukakata zote pande mbili, hapana. Huo mshono unaonyesha kwamba umekatwa upande mmoja na upande mmoja uko vile vile. Kwa hiyo utakata upande mmoja, upande mwingine utauacha kama ulivyo. Endelea kuangalia jinsi ninavyokata.
هذا علي، هذا القسيم، هذا الصراط المستقيم، هذا علي،
Baada ya kumaliza kukata, utapima inchi 3 juu ya kipande chako cha mshono ili uweze kukunja marinda yako. Na kufanya hivyo, angalia mimi ninavyofanya.
هذا علي، هذا القسيم، هذا الصراط المستقيم.
Kama unakumbuka tulisema bega yetu tunaizidisha mara tatu. Inchi zile tulizopata kwenye bega tulizidisha mara tatu, na ndio hichi ambacho ninachokifanya mimi, naigawa hiki kipande cha mshono mara tatu ili niweze kupata bega langu. Tunafanya hivi kwa sababu ukiangalia hiyo gauni, marinda yamepita kwenye bega na kwenye shingo tu, hayajaja sehemu nyingine. Kwa hiyo ndio maana na sisi tukachukua bega tukazidisha mara tatu, na hapa tunaigawa ile 33 kwa tatu ili tuweze kupata upana wetu wa bega.
هذا علي.
Ukimaliza kupima kipande chako cha mshono, utakunja marinda yako kama ninavyokunja mimi. Endelea kuangalia.
هذا علي، هذا القسيم، هذا الصراط المستقيم. هذا علي.
Ukimaliza kupanga marinda yako yataonekana kama hivi, yamependeza. Ukiweka hapo hafu ya juu unaona jinsi ilivyopendeza. Na huu ndio mwisho wa video hii. Tafadhali usisahau kusubscribe na kushare video zangu.